Yako baadhi ya mapungufu yaliyojitokeza nyuma kwenye process ya kupata Miss Tanzania. Mapungufu mengi yalisababisha kuwe na sura mbaya juu ya zoezi lenyewe, na ndio maana serikali ikaingilia kati kuzuia wakati fulani, ikalisimamisha. Wakati wa kipindi liliposimamishwa shindano hili, kulikuwa kunafanyika mazungumzo, kunafanyika uchambuzi wa kujua wapi pamekosewa, wapi pamepata shida. Tulipofanya matokeo ya mwisho ya uchambuzi yalituonyesha hatua za kuchukua ili tusirudie kwenye makosa yaliyofanyika, na ndio maana serikali tukaruhusu sasa tuende tena kulianzisha upya shindano hili, na limefanyika mwaka huu. Na mimi naamini mapungufu mengi yaliyojitokeza nyuma waliyafanyia kazi, na serikali tumeridhika kwamba yako mambo mengi wamerekebisha. Bado yako mambo machache ambayo yanatokana sasa na ule muda uliositishwa halafu ukaanzishwa tena, wafadhili kurudisha imani na kuanza kushughulika na kupata zawadi kubwa, kutoa zawadi kwa wakati, pengine ratiba na vitu vingine vinaweza vikachukua muda. Lakini so far serikali tunaridhika kwamba yako marekebisho makubwa yamefanyika, including hayo mambo ya umri, kupatikana mshindi wa kweli, kupatikana kwa haki, kutendeka kwa haki na process nzima. Na ukiangalia mtandao wa Miss Tanzania ni mkubwa. Kuna hii timu ya kitaifa, lakini wako wale wanaoandaa mikoani na kwenyewe yako mapungufu yake, kuna malalamiko yake, lakini yote haya yasitufanye tukaliona shindano halina maana. Na ndio maana nikasema this time serikali tunataka shindano lipate sura mpya zaidi, na ndio maana fursa kama hizi tukasema tuzionyeshe kwamba ziko zaidi ya fursa zile tunazoziona, na tunaamini kwamba inawezekana yakafanyika. Nchi yetu kubwa inahitaji mabalozi wengi, wa mabinti zetu hao wakitumika kuwa mabalozi wa mambo mbalimbali, inawezekana likawa ni jambo la faida. Nachosema faida ni kubwa kuliko mapungufu yaliyojitokeza, lakini hatuyapuuzi hayo mapungufu. Kazi yetu ni kuyafanyia kazi hayo mapungufu yapungue.